Tarigo kutoka jamii ya Ogiek. So tumepata kuketi chini kama jamii na tukajadiliana, tukaona yale changamoto ambazo jamii inapitia, tukaweza kupata ni nyingi, lakini tumeandika chache ambayo muda ingeturuhusu kuandika. So mojawapo ambayo imekuwa changamoto kwa muda ni mambo ya ardhi, shamba, mambo ya kupata shamba, makao ambayo jamii wanafaa kukaa mahali pale. So kwa pale jamii haina manyumba yenye ziko pale, hawawezi jenga permanent houses kwa sababu hakuna title deeds, hakuna chochote ya kuonyesha hiyo shamba ni ya jamii ama ni ya private persons ambayo ni members wa community. So there is a lack of, hakuna title deeds. Because of there is no title deeds, you cannot build permanent houses. Kuna caveat ziliwekwa, kuna regulations zilikatolewa na serikali kuwa watu wa Mau Forest hakuna kujenga permanent houses. So kuna mambo ya frequent evictions. Kuna hizi mambo ya evictions imekuwa kama kitu ya kila siku kwa jamii ya Ogiek. Mnakaa kidogo mnasikia sijui serikali inakuja kutoa watu. So kwa ile harakati jamii iweze kuwa na ile hali ya kufanya maendeleo yao, kupeleka watoto shule ama kufanya mahitaji ingine yote, because kila kitu inaenda narudi kwa ardhi. Kama huna ardhi, hauna makao, hauna nyumba mzuri, hauwezi pata pesa, hauwezi pata chakula. So ardhi ni kila kitu. Yes, kuna mambo ambayo imecirculate kwa media just recently. Government officials waliketi mahali wakasema basi mwaka huu watu wote ambao wanaishi Mau Forest ama hiyo Mau, ya sehemu ya Mau, hakuna kupanda mahindi. I think most of you mliona hiyo kitu ikicirculate kwa media. So people were asking, kama serikali inaweza regulate which kind of food or cash crop you can do or subsistence farming you can do, it means because wamesema ni uhalifu inaendelea kwa maize plantation, si ndio? But tukajiuliza swali moja, pale Boni Forest Al-Shabaab wanakaa pale, lakini hakuna siku serikali imesema miti yote ikatwe Boni Forest ndio waweze kufanya nini? Kushika Al-Shabaab. So hii si ni hujuma? Hii si ni kukandamiza jamii? Yes. So tukaangalia changamoto ingine ni mambo ya shule, education. Educations tukapata kuwa mashule ambazo ziko, it is either iko scarce ama ziko mbali. Kwa sababu sasa unakumbuka tena ile Mau Forest yetu hakuna title deeds na serikali hawezi kuja kujenga mahali haina title deeds, si ndio? So for that reasons there is no enough schools, and if they are there, they are quite far, so you need to trek about 5 to 10 kilometers. Going once is 5 kilometers, coming back 5 kilometers. So you have to do 10 kilometers in a day. So also in those schools which are in existence, hakuna mambo ya, they are poor infrastructure. Unapata labda madarasa ni ile si nzuri kutumika. Haya, kuna pia mambo ya walimu, ukosefu wa walimu. Serikali imeamua okay, hawezi deploy walimu wapi? Mau Forest. So we have the challenge of wanafunzi ni wengi, madarasa hayapo, walimu pia hawapo. Hiyo ni changamoto ambayo jamii inapitia. Tukakuja mambo ya changamoto nyingine ni mambo ya health. Health in terms of mahospitali ni chache ama hazipo. Kama zipo pia ni mbali, na kama iko mbali pia labda haina madawa za kutosha, haina madaktari ama wahudumu wa afya ambao wanatosha kuhudumia jamii. Pia ukipata kuwa labda ile mahospitali pia ambazo ziko ambayo labda ni health centers haina vifaa na madawa za kutosha, vifaa ambazo zinatumika kutibu ama kufanya investigations, ni ugonjwa ipi mtu anayepitia. So tukaangalia hiyo, tukaangalia changamoto nyingine ambayo ni kama donda sugu, ni mambo ya transport and communications. Unapata kuwa sehemu ile haina barabara.
Na kama barabara zipo, basi ziko kwa ile hali mbaya. Nyinyi mnajua kuwa serikali wakijua mahali fulani haina title deeds, wanasema ni forest, sijui ni nini, hawawezi weka resources huko. Yes, hata network hakuna because Safaricom hawezi kuja kuweka booster mahali haina nini, haina title. So how do you expect people to live? So you have the right of transport and communication being curtailed, and you cannot get as one of your rights. You don't access those benefits. So muda ilitukaba, tukajaribu kuiharakisha. So tukakuja tukaangalia mambo ya land ina fall under SGDs number 15. Tukakuja tukaangalia rights ambazo zinakuwa violated, ni kuna right to own property, ambaye sheria ambazo zinalinda mambo ya ardhi hapa Kenya ni kuna Land Act ambayo ilikuwa 2012, kuna Land Registration Act na kuna Community Land Act. Nilikuwa nimewaeleza hizi acts zimetokana na katiba. I think katiba section article 60, 61, 61, 62 and 63 deals with this private land, public land and community land. And hizo kuenforce that ilitengenezwa hizi Land Act, Land Registration Act na Community Land Act kuensure that mahitaji ya kila mtu inashughulikiwa. Wewe kama private citizen, you have a right to own property. But in this case, our members of community who are living in Mau Forest are not able to have that right, or they are not able to realize that right, which has been curtailed by the government. So when dealing with that, we are also supposed to identify the government bodies ambaye tunaweza fanya kazi na hawa kusuluhisha hii shida. So kwa hii mambo ya land, sorry, haya, kuna right to shelter ambayo inakuwa violated. It is your basic need to have shelter. It is one among the five basic needs which are existing currently. The basic needs are right to food, shelter, clothing, basic education, and medication. So those are the common basic needs. And then right to protect human dignity. Kama sasa mambo ya evictions inafanyika kila mara, you don't have your rights to protecting your dignity is not guaranteed. Because leo umekaa mzuri, unakuja unafurushwa, unaenda kuishi kwa hema na watoto na mke na kila mtu. So your dignity is gone. So in terms of resolving land issues, we need to work with national government, that is the Ministry of Lands and Housing. Tuangalie kama inaweza tusaidia kwa mambo ya kupata title deeds na kusort out issues ya community. Pia kuna county governments ambayo they are under the law, they are supposed to be custodians of the Community Land Act, community land. County government kuna mahali wamepewa jukumu ya kuangalia mambo ya community land. And then we have education. Education is SGD number 4. We have the right to acquire knowledge. We have the right to access, to have information. We have the right to education. And right to education, it is protected by the Basic Education Act. And we have the right of information, we have the Communications Act, which is supposed to give an Information and Communication Act. We go to health. Oh, in resolving the education issues, we are supposed to deal with the national government, that is the Ministry of Education and Information and Science. That's where we're supposed to deal with them and partner with them in that sector. We go to, oh, also in that, we'll partner with the county government in the terms of early childhood education. ECD is under the docket of the county government. So we need to partner with them to ensure that our children who are starting school are getting the right to access information and education. We go to the health, where the issues affecting health, we have the right to access affordable medical health. And that one is governed by the Health Act. I believe it is for 2018, if I'm not wrong. And also in that, we have the right to life. Because if kama huwezi pata matibabu, huenda ukafa, Na haki yako ya kimsingi, right to life, will be violated. So it is something which is supposed to be considered and be taken care of. And kwa sababu ya ukosefu wa hii health, ndio unapata watu wa jamii ya Ogiek wengi wanapenda kuingia kwa misitu na kutafuta ile madawa asilia ya kienyeji. Yes. Na hapo unasikianga watu wanasema ukitaka dawa ya kienyeji enda tafuta nani? Ogiek. Yes, it is because wazee na jamii iliamua ku remedy that factor, wakaamua kutafuta hiyo madawa ya asilia. Na ministry ambayo tunafaa kudeal na hawa ni Ministry of Health. Ministry of Health, national government and county government. More so because county government, because health docket was taken to county government. Na hiyo ndio unapata kila mara the medical practitioners are going on strikes frequently because county government hawana uwezo ile ya kuwapea salary increment, kuwapea promotions, because wanategemea national government pesa ikuje ndio waweze kulipa madaktari na wauguzi wengine. And we have the last one, transport and communication. We have the right to access information which is being violated kwa sababu sasa hakuna network ya Safaricom, hakuna ya Airtel, hakuna hizo mabooster ya kuboost communication because one, wao hawawezi kuja kuweka hizo mabooster kama hakuna title deed. Number two, there is the right to movement or right to liberty ya kuenda. So kwa sababu huwezi enda kwa sababu barabara ni mbaya. Ukijaribu kuenda sasa itabidi labda ukanyange miguu, hakuna gari inaweza toka vizuri, hakuna pikipiki, hakuna nini. Kuna hayo machangamoto ambaye jamii inapitia. So, and the relevant ministry we are supposed to deal with is the Ministry of Transport and Communication. And probably county government waangalie hii maslahi ya jamii because these are voters. Hao ni watu wanapiga kura baada ya miaka 5 wanapewa empty promises, it's never implemented. Yeah, so that is it. Unless kama kuna mtu anakona swali, kuna swali yote? As, nashukuru. Oh, yes.
Nilikuwa nauliza, wewe umesema watu huwa wanaenda kwa Ogiek sababu wame supplement dawa ya hospitali na dawa.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo inaendanaje? Sababu what we believe apart from ya hospitali hawezi wakasupplement na ya nyumbani.
No, I'm not saying we are supplementing. I'm saying watu wamebuni njia mbadala kwa sababu hauwezi fika hospitalini kupata madawa, sasa inabidi unatumia ile ya kienyeji. It's not supplementing as such. Ni ile you are trying to find a solution. Yes, you are trying to find a solution. Because huwezi ona mtoto anashikwa na homa na yes. So itabidi uingie hapo utafute matawi uchemshe au maishe. Yes. Swali lingine? Na kama hakuna nitashukuru kwa hapo.